Upendo wake uniweke kama mwimiri moyoni, isijokateleza wanicheke. Si unajua upendo una nguvu kama mauti. Oh baby, sikiza maneno oh, wesema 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 wesema. Sema nami, usiumie roho, nijue wapi tatizo. Sema nami, nionyeshe kasoro. Sema nami, usiumie roho, nijue wapi tatizo. Sema nami, nionyeshe kasoro. Kama mpera kata mti misituni, yalivyokuwa matamu matunda yake, rojo rojo za utamu kisogoni, zimenifanya mpaka leo niwe wake.
Mfalme anakuja. Wacha wewe. Twende twende Wangoni, twende sasa.
Karibuni wageni jamani, karibuni wageni jamani.
Vigelegele. Mwinue huyo huyo. Twende. Hapo sasa. Naitwa MC Mwita, ukipenda niite Zungu la Kikuria kutoka makao makuu Dodoma, Tanzania. Naizungumzia jiji la Dodoma. Naomba tushirikiane kuanza ratiba hii rasmi na nianze kwa kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Assalamu alaikum. Naomba nikaribishe maids wetu. Wakati maids wanakuja, naomba tuwapigie makofi mengi sana na vigelegele. Studio kwa kibali cha wimbo. Aha. Piga vigelegele. Aha. Twende, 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 twende. Twende. Twende sasa. Ongeza makofi kwetu. Ukiona shughuli inaanza kuwa na furaha, inaanza kudhihirika hapa. Binti yetu huyu unaitwa nani?
Esther.
Jamani, mpigieni Esther makofi. Esther pamoja kiatu chake cha kutokea kimekwama kwa shoshaini, akasema mimi nitakuja na chakulalia. Mpigieni makofi na vigelegele vingi sana. Wow, Esther hongera sana. You looking mwah, hongera sana. Naomba kwa nafasi hii wageni waliko mimi niwakaribishe sasa, ama nimkaribishe Matroni. Matroni, karibu sasa. Mrs. Ogutu, karibu na makofi, makofi mengi, makofi mengi.
Hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu.
Umependeza sana na rangi nzuri kabisa ya blue. Ngela. Mheshimiwa wageni waalikwa, kila mmoja awe huru sasa kumgeukia jirani yake aliyopo kushoto ama kulia, ampe mkono, mwambie ongera kwa kupendeza, lakini unishindi mimi. Aha. Kila mmoja aliyopo hapo ndani kapendeza. Kama umependeza, hebu achia kitu, simama juu sasa kwa upendo. Maria Magdalena aliongoza wamama wote katika kutangaza ufufuko wa Kristo. Basi mimi naamini katika hili, anapokuwa mwanamama kwenye jambo lolote linakuwa lazima lifanikiwe. Naomba kutambua uwepo kina mama ukumbi mzima. Naomba kutambua uwepo wenu kwa vigelegele kina mama tafadhali. Ehe.
Sasa ni wakati mzuri tunamkaribisha malkia wa usiku wa leo. Heshima unayo, piga vigelegele. Safi. Hapo sasa. Piga vigelegele. Siki, twende. Sasa ile. Twende baba. Karibuni wageni tucheze naye. Ni wakati wa kumsifu Mungu. Twende bibi harusi. Jiachie mama, jiachie mama. Siku yako leo. Zunguka naye. Zunguka naye. Zunguka. Twende. Asante. Asante, asante sana studio. Hakika inapendeza kweli kweli.
Ameweza kushinda kila tamaa iliyo mbaya, ameweza kushinda majaribu yote, na hata leo anatudhihirisha katika ukumbi huu kuwa hakika anaye mwenzi ambaye anatarajia kuwa mume wake wa maisha. Nikiomba na kushukuru, amina.
Asante, ukiwa umesimama hivyo hivyo sasa niseme tu asante studio. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, Zaburi ya 133 nasema ni vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja na upendo. Hakika michango ulio kwenye maombi ni upendo. Kwa hiyo naomba kwa nafasi hii, naomba uachie kiti, tembea kwa kila mgeni mwalikwa, mpe mkono kumtakia baraka njema kwa upendo huu ambao ukwenda kuonyesha.
Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo.
Wanasema watapata tabu sana. Naomba nikukaribishe sasa utupe salamu sisi wageni wako, na utukaribishe utuambie tunaishi vipi kwa usiku huu mzuri wa kihistoria wa Hatia. Karibu.
Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Makofi mengi kwa mwenyekiti familia Nkwera. Nachukua nafasi na kumchukua mwenyekiti. Chooni familia. Nikizeni. Mwambie asante chairperson. Umetubeba. Asanteni sana. Lakini ukienda kwenye familia ukakuta baba na mama afya zinawiana, ni wazi msichana hajazoea kula vigengeni, yeye anakwenda na pochopocho anampelekea mama. Ukiona mama alivyo ni raha yake jikoni, mpigeni makofi tafadhali. Asante sana Mr. and Mrs. Kope. Okay. Wacha wewe. Watapata shida sana. Kwa step ya Bibi Jomo, naomba uhudumie kinywaji alichotumia bili kwangu nitalipa mwenyewe. Pigeni makofi tafadhali.
Jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa.
Wacha wewe.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako.
Thank you very much. Asante.
Tunajaza ujazo kidogo.
Asante sana. Jamani, karibuni. Vigezo na masharti ni muhimu kuzingatia. Waziri mkuu akisema ukiongea na mwanafunzi jela. Kuthibitisha kwamba nyinyi ni Wajita, tutawafahamu kwa kucheza.
Kwa hiyo naomba kina Sulusi wote tafadhali, achieni kiti, njoni tucheze hapa, tuwafahamu katika namna ya kucheza kwenu Wangoni, na sisi pia tujifunze kutoka kwenu. Naye Mary anakuja kucheza, Hatia naye anakuja kucheza. Twende sasa.
Twende. Wajita, piga kelele.
Asante studio. Mawifi mpo, msiondoke, simameni hapo hapo. Mawifi mpo? Haya. Twende. Ehe.
Piga vigelegele, Wajita.
Wajita, piga kelele Wajita. Asante sana Wajita, asante sana. Twende Wangoni wote. Wapenzi wa kwaito mnakuwa mnajiandaa. Wapenzi wa kwaito mnajiandaa. Ni burudani. Tugarauke, tugarauke Wangoni, tugarauke. Sijaona bado. Sitini. Sasa Wangoni tusivi kwa zenu, garaukeni.
Twende Wangoni, tusote.
Pita kikao, mwenyekiti. Wapenzi wa kwaito mnajiandaa. Twende sasa. Asante studio, kamata, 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 kamata. Sasa nimeelewa Wangoni leo tuko smart. Yaani pangeni mistari miwili tucheze mganda, ngoma ya kismart hiyo. Kamata kitambaa mkono wa kushoto. 1 2 3, tin, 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 twendeni. Ehe. Wangoni piga kelele. Ah, twende mganda. Ehe. Asanteni sana. Asante sana. Karibishe dakika 5 za DJ Selegando ambapo tunakuja kufurahi hapa, na baada ya hapo tutakwenda kwenye kufungua champagne, na baada ya champagne bi harusi atakwenda kukata keki. Hapo nitatazama nianze zawadi ama chakula.